Chama cha Demokrasia pamoja na Lissu mwenyewe tulikuwa tumeomba uthibitisho kutoka kwa serikali ya Madam Samia kuhusiana na ulinzi wa hawa watu ambao walitoroka na walipata majeraha, hasa Mheshimiwa Lissu kuthibitishiwa ulinzi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia bunge lake lilithibitisha kwamba kuna usalama wa raia walioko nje wanakaribishwa kurudi. Kwa hiyo sisi tuna imani kubwa kwamba haya mambo ambayo tumeyajadili na serikali imeyasema kwamba ulinzi wa Mheshimiwa Lissu na yeyote aliyoko nje utakuwa uko vizuri, na tunategemea kwamba ujio wake utakuwa na utulivu na amani, na hatimaye atafanya mkutano wake wa hadhara kwa utulivu na amani kwa ajili ya kujenga demokrasia, kujenga mshikamano, kuleta utengamano katika taifa la Tanzania. Kisha tu akimaliza shughuli taratibu zote, tutaondoka kutoka uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere kwenda Temeke, kwenye uwanja wa kiwanja cha Bulyaga ambako ndio mkutano huo utafanyika. Sasa ni mara tu baada ya kutua, manake msafara wetu utakwenda kwenye hicho kiwanja. Sijasema anaondoka Belgium saa 7:30, maana ya kwamba saa 7:30 kesho mchana ndege Ethiopian Airlines itategemea kutua pale. Mimi ni mwenyekiti wa kamati ya Lissu Homecoming ambayo ni kamati ndogo ya kamati kuu ambayo kama mlivyotambulishwa katibu wangu ni Catherine Ruge, na tumewaiteni hapa kwa jambo moja kwamba waandishi wa habari mtufikishie taarifa hii kwa umma kwamba Mheshimiwa Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na aliyekuwa mgombea urais mwaka 2020 kwa tiketi ya Chadema kwamba sasa anarudi. Kwa nini tunampokea? Mnajua jinsi ambavyo Lissu amepitia madhira mengi. Alikuja akafanya kampeni ya chama hapa, tulifanya kama chama kampeni kubwa ya kutaka kuleta mabadiliko katika nchi hii, lakini baadaye uhai wake ukawa mashakani baada ya kampeni kuisha. Alilazimika na wenzake wawili kutoroka nchi hii, wengine wakienda Canada na yeye alikwenda Ubelgiji. Lakini baada ya serikali kuhakikisha usalama, sasa ameamua kurudi nyumbani rasmi. Kwa hiyo tunampokea kama kiongozi mwenzetu, tunampokea kama mwanachama mwenzetu, tunampokea kwa kuwa hakwenda kule kwa hiari kama wengine ambao huwa wanaondoka wanakuwa na visa. Yeye alienda kwa kulazimika kuondoka, kama mliona alilazimika kuondoshwa na mabalozi mbalimbali kuhakikisha anapanda ndege. Kwa hiyo tunataka tuwahabarishe kwamba kesho saa 7:30 Mheshimiwa Tundu Lissu atakuwa ametoka Belgium kwa ndege ya Ethiopian Airlines, na baada ya kutua uwanja wa ndege na taratibu zote za uwanjani, kwa maana kwamba mambo ya kugonga mihuri na nini kuingia nchini, tutaondoka moja kwa moja kutoka pale kiwanja cha ndege cha Mwalimu Julius Nyerere kwenda Temeke kwenye viwanja vya Bulyaga ambako kutakuwa na mkutano mkubwa wa hadhara. Kwa hiyo nachukua fursa hii kama mwenyekiti kwamba maandalizi yote yamekamilika kwa ajili ya mapokezi hayo. Ni matumaini yetu kwamba watu wengi watajitokeza kwenye uwanja wa ndege, na kama vile haitoshi, tunawakaribisha wananchi wote wa Dar es Salaam na mikoa ya jirani kuja kwenye mkutano wa hadhara ambayo ajenda ya mkutano huo Mheshimiwa Lissu mwenyewe atakuwa nayo akitaka kuzungumza na wananchi baada ya kukaa ughaibuni. Hiyo ndio taarifa rasmi ambayo tunaomba vyombo vya habari mtufikishie kwenye umma, wajue kwamba hilo ndio linakwenda kutokea. Baada ya kumaliza mkutano huu ataungana na mwenyekiti wa taifa na viongozi waandamizi wote kwa ajili ya mikutano ya hadhara ambayo tunategemea kuendelea nchi nzima, tukizungumzia mambo kadha wa kadha ambayo yanawakabili wananchi, changamoto kama za vikokotoo, changamoto kwamba za kupandaji kwa ugumu wa hali ya maisha na mambo kadha wa kadha ambayo mikutano yetu inayoendelea ambayo mwenyekiti wetu aliizindua kule Mwanza.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye.
Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.